Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Deputy President Rigathi ameweza kukumbuka tukio moja jinsi mke na watoto wa Ruto walivyofukuzwa kwenye ndege. William Ruto na familia yake wanadaiwa kuteswa chini ya utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta kulingana na madai ya kushtua yaliyotolewa na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Msimamizi wa pili alisema kuwa serikali iliyotangulia ilifanya kila iwezalo kumkatisha tamaa William Ruto aliyekuwa naibu wa rais. Alikumbuka tukio moja lililoripotiwa ambapo mke wa Ruto, Mama Rachel Ruto, na watoto walikuwa wamepanda ndege wakijiandaa kuruka nje ya nchi kwa likizo, lakini wakalazimika kushuka kwenye ndege na kuzuiwa kuondoka taifa. Deputy President Gachagua alibaini kuwa mizigo ya Rachel Ruto na watoto wake ilitolewa kwenye ndege na kuwekwa kwenye lami. Nikiyarejelea maneno yake, Rigathi Gachagua alisema hivi: Ruto was given a jet to take him to a vacation place. His wife and kids had already boarded the aircraft, but they were all taken off and their luggage was loaded onto the runway. Rigathi vilevile aliongeza na kusema hivi: Ile njama ilikuwa imepangiwa tangu 2018 ya kumtesa Rais Ruto ilikuwa ya kuchokoza nyinyi ili mtoe fujo ndiyo siasa yake iharibike Mlima Kenya, lakini mkawa watu werevu kwa kunyamaza, hata akifanyiwa nini mlifanya vizuri. Kulingana na taarifa hizo ambazo zilipakiwa na runinga ya Citizen, Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kuwashukuru Wakenya kwa kuweza kumuunga mkono William Ruto. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na matamshi yake Rigathi Gachagua kupitia kitengo chetu cha comments. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii ni Simulizi Media.